Nenga na nyie tukionaga ni kama kumbikumbi kwa pamoja kwenye hizi issue za matamasha na nini, na tukiachana tuna show, lakini pia ukaribu wenu unakuwaga una kitu fulani umetengeneza kwenye jamii. Sasa tunaenda kumuona kule kama Nenga ni msanii ambaye umemwalika tu ama tuwazoe kama ilivyokuwa hawa na pale.
Naona Yasini, kwa sababu ndo kwanza leo tumezindua vitu vingine, tutaendelea kuona. Nilishakwambia kwamba Nenga ni product ambayo ni muhimu sana kwa Nandy Festival na ataparticipate vilivyo. Kuhusu swala la kwamba tutakuwa tuko pamoja, tutakuwa vipi, Yasini najua utakuwepo kwenye festival, utaona.
Nahisi Yasini ameuliza hivyo kwa sababu ya kelele za mtandaoni na hamjawahi kukiri kwamba mpo pamoja ama mmeachana.
Najua. Na hatujawahi kusema kama tumeachana na wala hatujawahi kusema chochote. I think now watu wa concentrate na kazi zetu. Tatizo inafanya vizuri, nyimbo yangu ya leo leo inafanya vizuri. Tunapenda support yao sana. Wajue tu tuna mambo mazuri tumewaandalia. Yeah.
Leo tupo kwa ajili ya Nandy Festival 2021, watakaa tu. Mwingine ambaye ana swali tofauti na maswali ambayo ameulizwa, OG kutoka Wasafi. Najua nyinyi mnakuwaga na maswali mengi sana, chochote unaweza kuuliza kaka, karibu sana.
Asante. Mimi nikupongeze kwanza Nandy kwa Nandy Festival ya mwaka huu.
Asante.
Kitu ambacho mimi nakiona mara nyingi kwenye hizi festival kuna changamoto ya wasanii, kwa maana ya kwamba unakuta kuna festival labda zaidi ya moja, kuna msanii huyu labda anahitajika na Nandy, unakuta labda kuna msanii huyu pia anahitajika kwenye festival nyingine na vitu kama hivyo. So far kwa mwaka huu umejipangaje kwa ajili ya kuovercome changamoto hiyo ili isije kaleta matatizo ikaonekana kwamba msanii huyu alitoa kwa Nandy alafu akaangalia huku labda mtonyo ulikuwa mrefu akamdharau Nandy na vitu kama hivyo? Umejipangaje ku overcome hiyo challenge?
Sisi unajua, uzuri tumeshafanya before, kwa hiyo experience tunayo katika hali kubwa sana. And unajua msanii huwezi kumcontrol kwa kila kitu. Tumejaribu sana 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 kupick na tumejaribu sana kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na ushirikiano wa hali ya juu na wasanii ambao tunaenda kufanya nao tamasha. Lakini kusema kwamba msanii kapewa labda mtonyo mkubwa au vipi, hiyo sasa ni baina ya msanii na management na professionalism yao. Lakini ninachoamini wale ambao tumewa approach, ambao tunaenda nao kwa ajili ya Nandy Festival, tutakuwa nao mpaka pale, kwa sababu kila mtu tayari ana mkataba na kila mtu tayari yuko ready kwa ajili ya Nandy Festival. Za asubuhi wakubwa, shikamoni wenzangu, mambo vipi? Niko so excited sana. Okay, tunaenda kwa haraka haraka. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawashukuru kwa kuja na kuitikia wito wangu wa mkutano huu wa leo. Nimewaita kutambulisha jambo muhimu katika mwendelezo wa muziki wangu, lakini pia kwa mwendelezo na maendeleo ya muziki kwa ujumla kwenye nchi yetu. Mwaka juzi nikiwa binti mdogo kama mnavyoniona, lakini ambaye nimeupa nafasi na umakini wote muziki wangu, nilianzisha tamasha la Nandy Festival ambalo lilipokelewa mikoa mbalimbali na kukubalika sana ndani na nje ya nchi. Nawashukuru sana wasanii wote ambao walikuwa pamoja na mimi kipindi kile na mashabiki na management yangu yote kwa kufanikisha tamasha hilo. Mwaka huu Nandy Festival imerudi tena jamani. Nandy Festival mwaka huu tutaenda mikoa 7 kwa Tanzania na miwili wa Kenya, yani Mombasa na Nairobi. Na mkoa wa kwanza ni Kigoma, narudia tena, mkoa wa kwanza ni Kigoma ambao itakuwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu. Kama ilivyo ada, tutashirikiana na wasanii wenzangu ambao ni wadau wakubwa katika tamasha hili. So watu wakae tayari. Pia napenda kuwashukuru wadhamini wangu. Wadhamini ni wengi sana, lakini kwa leo naomba niwashukuru Flawless Pads, Alexia Hospital, na wengine ambao tutaendelea kuwatambulisha siku zinazokuja. Mwisho kabisa, Nandy Festival tunamshukuru sana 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 hayati Rais Magufuli kwa mchango wake mkubwa kwenye sanaa. Kama mnavyojua, mimi mwenyewe alinivalisha kofia kwenye kampeni. Kwa heshima ninayokuja nayo hapa, tutimize na Tumuenzi daima na tuweze kupeleka mziki wetu mzuri zaidi mbele kwa mbele. Na mwisho, nampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanamke wa kwanza nchini kuwa rais, na niseme tu yeye ni kiigizo chema kwa sisi watoto wa kike. Binafsi naomba nimhakikishie nitajituma zaidi kuhakikisha sisi watoto wa kike hatuangushwi. Narudia tena kwako Mheshimiwa Rais, ninakuahidi kwamba nitajituma zaidi kuhakikisha sisi watoto wa kike hatuangushwi. Nawashukuru pia viongozi wote wengine wa serikali kuanzia wizara, BASATA na mikoani kote ambako wataenda kutupokea. Nandy Festival 2021, slogan yetu ni watakatu. Asanteni sana.
Je, Nandy, kabla hujatoka hapo, asanteni sana jamani ambao tuko hapa, lakini pia kama una maswali kwa Nandy kabla sijaenda kwingine itakuwa vizuri kabisa. Nandy Festival 2021 watakaa tu. Kuna maswali mengi mnaweza mkamuuliza. Karibuni jamani, kwa watu ambao wana maswali kidogo kwa ajili ya kumuuliza Nandy itakuwa vizuri zaidi. Vido, hauna swali?
Madam Nandy, kuna swali. Kwa msimu wa kwanza wa Nandy Festival hatukuona wasanii kutoka nje, lakini msimu hapa kuna watu kuona kutoka nje ya Tanzania, lakini msimu hapa umetoka nje ya Tanzania, kwamba kutakuwa kuna wasanii kutoka nje ya Tanzania pia.
Yeah. Yeah. Sisi ni wazalendo na sio kama wasanii wa nje sio wasanii wazuri, ni wasanii wazuri sana na tunafanya nao kazi mbalimbali, lakini Nandy Festival iko kwa ajili ya kuwapa vijana fursa na sisi wenyewe kujipatia fursa, kwa sababu naamini kuna wasanii wengi sana Tanzania ambao wakubwa, wa size ya kati na ambao wanatafuta fursa hata ya kuonekana. So Nandy Festival ipo kwa ajili ya kutoa opportunities kwa wasanii mbalimbali. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na wasanii wa nchi za nje.
Okay, swali lingine?
Nilikuwa nauliza matamasha mengi ambayo yamefanyika siku za hivi nyuma kidogo, mengi yalikuwa ni free, watu wanaenda tu na nini vitu kama hivyo. Sasa kwa Nandy Festival this season itakuwa kuna entrance ama watu watakuwa wanaingia tu for free?
Haiwezi kuwa for free kwa sababu licha tu ya kufanya festival pia tuna lazima tuipatie kipato serikali yetu, umenielewa? Hii ni nchi, kuna kodi, kuna vitu tofauti, na licha ya hivyo pia kuna watu ambao wengi ambao watakuja, watajipatia ajira pale, watajipatia kipato. Umeona, kwa haiwezi kuwa free, lazima kutakuwa kuna kiingilio kikubwa pia kuongeza thamani ya wasanii wetu.
Lingine?
Naitwa Perfect, natokea Global TV. Tamasha lililopita tuliona na wanawake wengi sana kuliko wanaume. Sasa tutegemee raundi hii kutakuwa na wanaume au ndo kama kawaida watoto wa kike?
Kuna mchanganyiko, lakini kikubwa zaidi ni kama mnakumbuka, tamasha la mwanzo kulikuwa kuna siku ya wanawake tu walienda kufanya show Tanga. So mwaka huu pia ipo tarehe ambayo itakuwa ni ya show ya wanawake tu. Kila kitu ni wanawake, security wanawake, wapiga bendi wanawake, walinzi yani kila kitu ni wanawake. Kwa hiyo wategemee mchanganyiko ambao sio sana, lakini siku ya wanawake itakapofika kutakuwa kuna wanawake tu siku hiyo.
Okay, Video naona umenyosha mkono pale, mic inabidi kusogelee huko.
Sawa, mimi na maswali mawili. Moja ni kuhusiana na hiyo slogan ya watakatu. Kwa nini watakatu? Yaani wengine wanaweza wakatafsiri kama ni kijembe umempiga mtu au kuna watu wamepiga kijembe. Hilo moja. Lakini swala la pili ni kuhusiana na show ya kwanza ambayo inafanyika Kigoma tarehe 6, tarehe 5 mwezi wa 6. Listi ya wasanii itakuwa ni ipi? Moja. Alafu tutashuhudia wasanii kutoka kwenye record label hizi kubwa mbili au tatu, nazungumzia ya Alikiba, Wasafi pamoja na ya Harmonize, kwa sababu wengi wanaweza wakahisi labda wale kwa sababu wana festival zao wanaweza wakapotezea.
Okay. Okay. Kwanza nianze na watakaa tu. Watakaa tu imekaa ni lugha Shengena kidogo ya inaenda kimtaa kidogo na ina make sense kidogo. Sio dongo. Sisi kijana kijana utakaa tu, that means utaenjoy, umenielewa, utafurahia, utakuwa excited. Hiyo ndo maana kubwa ya watakaa tu.
Umeelewa, mashabiki zetu na wale wadau wa mziki watakaa tu kwa vitu ambavyo tunaenda kuvifanya 2021 kwa Nandy Festival, kiukweli itakuwa ni historia. Swali la pili unasemea kuhusu swala la labels, wasanii wenzangu ambao wako kwenye labels kama wata participate katika Nandy Festival. Of course wapo ambao tayari tumeshaongea nao na wapo in ambao tutakuwa nao na wengine tunaendelea na mazungumzo. Naamini sisi ni wasanii wa Tanzania tunasapotiana katika kila angle, na for win-win situation, so tutegemee hilo. La tatu nimesahau ulizaje?
Ili hapa ni kuhusiana, mimi ni mmoja wa watu walioshiriki kwenye festival mwaka jana, na kuna mahali ulikuwa ukienda ukipanda stejini kuna kelele zilikuwa zikisikika, kuna mtu alikuwa anataka kumuona kwenye stage.
Yeah. Oh yeah, okay.
Vanessa pia alifanya festival yake na Jux wakiwa wawili. This time tutamuona Nenga Billnass atashiriki kwa namna yote kwenye festival ama atakuwaje? Ana nafasi ipi?
Yes. Billnass ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri sana. Of course lazima awepo, hawezi kukosa. Ni product ambayo Nandy Festival inamhitaji kwa 100%.
Lakini hamko partner.
You don't worry.
Swali lingine?
Yeah.
Princess, hongera sana kwanza.
Asante sana.
Naitwa Lolo. Mimi natamani utuambie kwa nini tumeamua kuanzia Kigoma. Tumezoea au kuona festivals zinaanzia Dodoma, Mwanza. Kwa nini tumeamua kuanza Kigoma?
Mikoa yote ina thamani, lakini Kigoma tumeamua kuipa thamani kwa sababu tukiangalia listi yetu kama listi yetu, cha kwanza ina miaka kadhaa haijawahi kuwasili Kigoma. Especially mimi sijui ni mara ya mwisho lini nilienda Kigoma. I think na miaka kama 4 au 5 sijawahi kwenda, mitatu minne sijawahi kwenda Kigoma. Alafu kabla hatujafanya hivi vitu huwa tunafanya research. Umeona? Kigoma ina kiu sana na mziki na matamasha. Ndio maana tumeamua kuwatunuku kwa wakae tayari watu wa Kigoma.